Matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais uliofanyika nchini Peru yanaonyesha kwamba mgombeaji wa mrengo wa kulia Keiko Fujimori anaongoza japo kwa kura chache mno. Wakati asilimia 42 ya kura zote zilizopigwa ndiyo imehesabiwa, Fujimori ana asilimia 52.9 dhidi ya za mgombeaji wa mrengo wa kushoto aliyejizolea asilimia 47.1, huku tume ya uchaguzi nchini humo ikitangaza kwamba ni asilimia 77 ya wapiga kura waliosajiliwa ndio walijitokeza kushiriki uchaguzi huo. Fujimori ni bintiye aliyekuwa rais wa nchi hiyo Alberto Fujimori, huku mpinzani wake akiwa ni limbukeni wa afisi ya umma ambaye ni mwalimu kitaaluma. Katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2016, Fujimori alishindwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo ya Amerika Kusini Pedro Pablo kwa kujizolea asilimia 49.9 ya kura zilizopigwa dhidi ya 50.1. Raia wa Peru wameshiriki uchaguzi wakati mgumu kisiasa, ambapo kaimu rais Francisco Sagasti ni rais wa nne wa nchi hiyo kwa muda usiozidi miaka 5 baada ya Kongresi kupiga kura kumng'oa madarakani Martin Vizcarra na aliyejaza nafasi yake Manuel Merino akajiuzulu. Peru ni nchi yenye jumla ya watu milioni 32 na ina makao yake makuu jijini Lima. Kwingineko, takriban watu 30 wamefariki na makumi kujeruhiwa katika ajali ya treni kusini mwa Pakistan Jumatatu tarehe 7 Juni mwaka 2021. Taarifa ya polisi imethibitisha hilo huku ikiongeza kwamba shughuli ya uokoaji inaendelea. Kulingana na afisa wa shirika la reli nchini Pakistan, treni hiyo ambayo ilikuwa imefika kutoka Karachi iliacha njia katika eneo la Dahaki kaskazini mwa mkoa wa Sindh kabla ya kugongana ana kwa ana na gari moshi jingine. Maafisa wa polisi katika eneo la Dahaki wameripoti idadi ya awali ya vifo 30 katika ajali hiyo. Timu za uokoaji ziliwapeleka majeruhi katika hospitali za karibu na inadhaniwa kwamba watu kadhaa wako katika hali mbovu. Pakistan imeshuhudia misururu ya ajali mbaya za magari moshi katika miaka iliyopita. Kati ya mwaka 2013 na 2019, watu 150 walikufa katika ajali kama hizo kulingana na ripoti za vyombo vya habari nchini humo. Ajali za reli hutokea mara nyingi nchini Pakistan ambayo ina maelfu ya kilomita ya reli kutoka enzi za ukoloni chini ya utawala wa Uingereza. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.